Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khudede Babia Nashir, ni mtangazaji wa KHUDE TV. Kama mnavyotambua, KHUDE TV ni chaneli ambayo ipo kwa ajili ya kukupatia burudani mbalimbali, mawaidha na yote yale yanayohusu katika jamii ambayo inayokuzunguka. Na hatimaye KHUDE TV leo hii imeweza kutia kambi katika jiji la Tanga, na hapa tupo ndani ya wilaya ya Lushoto. Ni mji ambao kwa hakika ni mji wenye nuru, ni mji wenye rutuba, ni mji ambao wenye ilmu. Bahari za elimu zinapatikana ndani ya mji huu wa Tanga. Na leo tupo tuna madini. Madini haya najua unaweza kujiuliza madini ya namna gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jaafar Sharif Hussein Ahmad Badawi.
Naam, kwa majina naitwa Ismail Ibn Saleh Mgazija, ni moja ya watu ambao tuko katika hii firka ya Fikratul Muhibbi. Hichi ni kikundi ambacho kinahusika hasa na kuimba nashidi, kikundi cha watu wawili ambacho kinahusika na kuimba anashid. Hiyo ndo kazi yetu kubwa ambayo tunaifanya katika kikundi chetu hichi. Naam.
Watazamaji wa KHUDE TV wamejawa na shauku kubwa ya kutaka kutambua na kufahamu asili ya kikundi chenu hichi ilianzia wapi.
Naam, asili ya Fikratul Muhibbi, asili yake kwanza inatoka katika maana yake. Tulianza kuimba nashidi kabla hata hatujapata hili jina la Fikratul Muhibbi. Na katika kule kuimba tukapata baadhi ya maswali, mlifikiria nini kufanya jambo hili? Ikawa majibu yetu ni kwamba ni kutokana na fikra za mapenzi. Kwa fikra za mapenzi kwa mpenzi, ndipo tukajiita Fikratul Muhibbi, kwa fikra za mtu mwenye mapenzi. Kwa hiyo hasa kikundi hichi asili yake ni hivyo.
Ni ipi sababu ambayo iliyowasukuma mpaka kuingia katika uimbaji wa anashidi na badala kujihusisha katika labda uimbaji wa miziki na vitu vingine mbalimbali?
Sababu iliyotupelekea kuingia katika anashid ni kwamba nashidi zitawafikia watu wa namna zote kuliko kufanya miziki. Kuna watu ambao hawatapenda kusikiliza miziki, watapenda kusikiliza nashid. Kwa hiyo tumeamua kuimba nashid kwa sababu nashidi inachukua watu wote katika jamii kusikiliza. Naam.
Naam, kwa upande wako ndugu yangu nawe.
Kwa upande wangu hasa katika kwa nini tumeanza kuimba nashidi, jambo kubwa ni moja. Mwanzo tuliangalia katika zile sanaa. Kabla ya kufanya wote tutazama hii sanaa tunaoifanya, kwanza Mungu inamridhia. Tukatizama katika muziki, hairidhii. Lakini kuna sanaa nyingine mfano za kasida watu wanafanya, lakini tumetizama hadhira wetu, tuwafikie watu wengi zaidi. Watu wa matwari au watu wa kasida wanasikiliza nashidi, lakini watu wa nashidi hawasikilizi kasida. Kwa hiyo tukaona ni bora tujikite katika nashidi, maana lengo ni ule ujumbe ufike. Basi ujumbe wafikie watu wa kasida na watu wa nashidi na watu wa muziki kwa kuimba anashidi. Kwa hiyo hili ndio jambo moja kubwa ambalo tumeona tufanye nashidi ili tukusanye watu wote kwa pamoja.
Oh, mashallah, mashallah, alhamdulillah. Sasa watazamaji wana shauku kubwa kutaka kutambua na kufahamu na kuelewa. Ujue katika kila kitu huwa kuna yule mtu ambaye anakuwa anakusukuma katika kuliendea lile jambo. Sasa kwa upande wenu ni nani hasa ambaye amewasukuma mpaka kuingia katika uimbaji huu wa anashidi? Naam.
Na katika swala zima la kuimba nashidi nimevutiwa na watu wengi sana, ila naweza kutaja haswa kwa upande wetu wa Afrika Mashariki na kusudia nashidi za Kiswahili.
Ndio.
Naweza sema wako wakubwa kina Sheikh Jafar Mponda, Allah muhifadhi, Sheikh Yusuf Abdu, Allah muhifadhi.
Allahumma amin.
Ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wameniinspire sana kuingia katika nashidi.
Allahumma amin.
Lakini kuna mtu mwingine ambaye pia ni mmoja ya watu ambao wameniinspire sana kuingia katika masuala mazima ya nashidi. Mwenyezi Mungu amuongoze, Brother Nasir, inshallah alikuwa anamkubali sana katika uimbaji wake, namna lahani zake anavyozipangilia.
Allahumma amin.
Kwa hiyo kwa upande wangu hao ni watu ambao walinivutia sana kuona nao uwezo na mimi kupitia kwao kutizama wanapofanya, nikajaribu Kwa zile kazi zao nikaona uwezekano upo wa kufanya na likawa zuri, basi nikakusudia au tukakusudia kufanya jambo kama hili.
Mashallah, kwa hakika ni raha sana, ni mengi ambayo tunaendelea kujifunza hapa ndani ya Fikratul Muhibbi. Naam, bismillah.
Mimi kwa upande wangu walionivutia kuingia katika An-Nashid ni wale waliotangulia wakina Yusufu Abdi na Jafari Mponda, ndio watu walionivutia mimi katika kuingia katika An-Nashid. Ndio.
Tunatambua na kuelewa katika uanzishi au kuingia katika jambo lolote lile kwamba kuna changamoto. Mtu hawezi tu akaingia tu akajikuta ameingia katika jambo lile. Sasa ni ndugu watazamaji wanataka watambue pia kwamba ni wakati mnaingia katika uimbaji huu wa anashidi, familia na ndugu zenu, jamaa zenu wa karibu wamepokea pokea vipi na sapoti yao pia ipoje katika hili?
Na katika masuala mazima ya sapoti, naweza kusema ni nzuri, kwa sababu kwanza lilikubalika kwa sababu tumekuwa katika familia za watu wenye fani.
Mashallah, alhamdulillah.
Watu walikuweko watu wenye fani. Kwa hiyo ilikawa ni rahisi kukubalika. Kwa hiyo sapoti ipo. Hatuwezi sema kwamba ni sapoti ya uchumi, ila ile sapoti ya kushauriwa kwamba mko katika mazingira haya, kuna mipaka hii na mipaka hii msivuke. Ile ni sapoti kubwa ambayo haswa tunaipata. Kwa hiyo kwa upande wa sapoti tunaona alhamdulillah liko vizuri.
Naam, mashallah, alhamdulillah. Kwa hakika tunaenjoy sana katika mahojiano yetu haya na kikundi hichi kikubwa cha Fikratu Almuhibbi. Naam, Shekhe, nawe una la ziada katika swali langu hili?
Na watu waliotupa sapoti katika mazingira yanayotuzunguka ikiwemo wazazi na walimu mlezi ambaye alitupa sapoti pale tulipokuwa tukikosea, alikuwa anaturekebisha, na tulipopatia pia alikuwa anatuambia.
Mashallah, ni raha sana kwa hakika. Fikratul Muhibbi, tunatambua kwamba mna kazi nyingi ambazo mmeweza kuzituma na kuzipeleka kwa jamii na jamii imekuwa ikienjoy kazi zenu nyingi sana. Nasema hayo ni mafanikio makubwa ambayo mpaka sasa hivi mmeweza kuyafikia, lakini penye mafanikio hapakosi changamoto. Sasa yule mtazamaji wa KHUDE TV anataka atambue na afahamu kwamba mpaka sasa ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo na alkadhalika mafanikio yapi mpaka sasa mmeyapata. Naam, bismillah.
Na kwanza tuanze na malengo, ambao malengo yetu si tumeyagawanya katika sehemu tatu.
Mashallah.
Sehemu ya kwanza tuliita maksadi au makusudio, ambao haya tuweze sema tumefikia, kwa sababu haya malipo yake anajua Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Lakini malengo ya pili ni uchumi. Malengo ya tatu ni kutoka. Katika haya maksadi ni kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba tunalingania kwa sauti nzuri. Kwa maana tunaona tumefanya dawa ikawafikia watu, japo lengo ni dunia nzima. Hapo palipofika basi qadar Allah, lakini tuna malengo ya kufika dunia nzima. Hiyo ni katika upande wa makusudio. Katika masuala mazima ya uchumi, kwamba tuwafanya nashidi ili baadaye kupitia hizo nashidi uchumi wetu pia ukae vizuri, kwa maana tujikwamue katika hali moja ya umaskini kwenda hali nyingine, kama ambavyo wamefika wengine walipofika.
Sawa.
Lakini lengo la tatu ni kutoka, ama kupitia hizi nashidi iwe ni sababu ya sisi kutoka, kuwasaidia hawa waliokuwa nyuma ambao bado hawakutoka. Kwa maana tunaona kuna baadhi ya munshidi sasa hivi mashallah wameweka sehemu hauza mbalimbali za kielimu, wakaweka vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo hayo ni katika malengo yetu ya tatu ambayo tumeweka. Kwa hiyo naweza kusema katika lengo la kwanza la maksadi, makusudio, maadam tumetengeneza nia yetu, basi malengo yamefika, japo si kwa ule ukamilifu, kwa sababu haya malengo haya anayajua Mwenyezi Mungu.
Yo.
Kwa hiyo hatuwezi kiwango chake. Lakini malengo ya pili ambayo haya tunasema ni uchumi, haya bado tuko chini sana, kwa maana still bado hatujafika katika kile kiwango cha kusema nashidi sasa tupata. Lakini lengo letu la mwisho kutoka, hili lategemea hili la pili. Kama hili la pili likikamilika, basi la tatu litakamilika. Kwa nini hayakamiliki haya mawili?
Sababu kubwa ni uchumi. Sisi unaona na umri wetu, yote haya si kwamba tuna mtu katushika, ni kwamba ni sisi wenyewe tujibane tufanye. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa ndo hii ambayo inafanya tu, kwa sababu ukienda kurekodi ni pesa, video ni pesa. Kwa hiyo inakuwa ili tufanye yahitajia hiyo pesa. Kwa hiyo hapa haswa hili ndo tunaweza kusema ni kikwamishi kikubwa katika haya malengo mawili, ukiacha hili la maksadi.
Mtazamaji wa KHUDE TV amejawa na furaha sana katika mahojiano haya, lakini bado anahitaji kujua hawa leo wanaojiwa ni Fikratul Muhibbi kweli? Hebu wapatieni kionjo bwana.
Ulinibeba tumboni miezi 9 mama, na ukawa mashakani hukujali mama. Ulinibeba tumboni miezi 9 mama, na ukawa mashakani hukujali mama.
Kajikaza kwa imani kunizaa mama, ili nije duniani nashukuru sana. Kajikaza kwa imani kunizaa mama, ili nije duniani nakupenda mama, nakupenda wa imani, nakupenda sana mama, mama yangu mama, nakupenda mama, mama yangu mama, nakupenda sana mama yangu mama, nakupenda mama, mama yangu mama, nakupenda sana mama.
Nakupenda mama, nakupenda sana Ah, mashallah. Naam, baada ya burudani hii ambayo mmetupatia tumeenjoy kwa hakika, mashallah. Kwanza niwapatie hongera sana, hongereni sana, hongereni sana. Naam, kitu gani ambacho mngependa kuomba sasa kwa jamii, kwa Watanzania wote ambao wanawatizama hivi sasa?
Na mwanzo na kubwa ambayo tuliomba kwanza ni kutufollow katika zile social media zote, mfano YouTube, jina letu official Fikratul Muhibb, yani official Fikratul Muhibb Online TV. Lakini pia Instagram ni hivyo hivyo, YouTube, TikTok yote tutumia official Fikratul Muhibb Online TV. Lakini pia kwa kuweza kutusupport kwa namna moja au nyingine, na kusudia naweza kutoa namba ya simu ambayo ni 0658 188355, 0658 188355. Hiyo ndio namba ambayo huwa muda wote inakuwa iko online. Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umetupa support kubwa sana wewe ambaye unatusikiliza na kututizama. Naam.
Naam, ndugu mtazamaji wa KHUDE TV, nadhani mmewasikia na sapoti yako inahitajika sana katika hili, na unaweza kuwasapoti hawa vijana kwa kuwaalika katika matamasha ama mashughuli mbalimbali, lakini pia katika mambo ya harusi, bila shaka wanatunga nashidi mbalimbali kwa ajili ya harusi. Kwa hiyo unaweza ukawaalika katika nyanja hiyo. Sapoti yako ni muhimu sana. Kikubwa zaidi ni washukuruni nyote ambao mliokuwa mkinitazama mimi pamoja na Fikratul Muhibbi katika mahojiano yetu haya. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.